Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tukubali tukatae, JK Chopa hela ipo.
Ana pesa. Kwa maana yake umeanza kuamini.
Yaani sasa hivi Zari si mtu tena wa kutembelea chini,
Okay. Anatembelea juu kwa juu.
juu.
Lakini
Diamond anasema tusije tutembelee gari za juu, yeye huyu anatembelea chopa.
anatembelea ndege. Lakini si kawaida tu kama unaweza kulipia hizi nauli za ndege, si unaweza tu kawaida. Atakuwa nunua ya kwake tuogope zaidi.
Huwezi ukajua, huwezi ukajua,
Hizi za serikali hizi.
huwezi ukajua kwamba kwa sababu kila siku Zari the Boss Lady anaonekana tuko kwenye ndege, kwenye ndege, kwenye ndege kila siku, private jet, private jet, private jet, private jet.
Okay.
Huwezi ukajua.
Nakula maisha mwanamke ala.
Yeah.
Sema tu Zari ana hela.
Azali ana hela lakini sasa hivi ka JK Chopa ndo kanako, kwa sababu haya maisha alikuwa yaishi before.
Na ni Zari the Boss Lady. Kumbe alikuwa zamani kwa hapa hapa nipande ndege.
Anapanda ndege akisafiri.
Okay. Lakini ya kwenda sehemu nini labda anaenda hata mkoani.
Alikuwa anaenda na gari, alikuwa anaenda na gari. Kwa sababu tulikuwa tunamuona kwenye ma-outing anaenda na kila anaenda na gari.
Okay.
Lakini sasa hivi ni ndege, pipa.
Labda inategemea na umbali ndugu yangu. Labda natoka kwa mfano kama Dar Mwanza, kwanza ukatembea na gari, lazima kidogo upande kachopa ni. Unajua kidogo yuko vizuri Zari the Boss Lady naye. Lakini of course asi ana maisha fulani hivi ambayo yako tofauti na zamani tulivyokuwa tumeshamzoea Zari the Boss Lady. Sana mtu mwingine ambaye ana watu kama yani anategemea sehemu tofauti tofauti pesa, kiasi kwamba ana shida na hela, akimpigia Chopa, niandalie wiki ijayo milioni 10, anampigia Diamond, niandalie wiki ijayo milioni 7, alafu anapiga piga na hesabu pale nyumbani kwake nini na mimi kuja chumba hata milioni 3, kwa nakula milioni 20, anaenda zake kula maisha. Zari the Boss Lady na michongo za hatari siku hizi. Anaishi kistaa huyu mama huyu hatari. Hajui kuchuja miaka yote.
Kwa kumbe nimekuja sasa kupata nanili hata watu wanavyomtukana JK Chopa hana sura, sijui ana sura kama jambazi. Lakini kwa pesa ambazo yuko nazo Zari hawezi kumwacha.
Zari aweze kutoka kwa mshikaji. Inaonekana pia kama mshikaji mwenyewe unajua mtu anajitangaza money bags mara ni nini si from million to billionaire si ni nini young kids vitu kama vyanjisifu majina yale ya kitajiri. Inaonekana kabisa kweli mshikaji hana njaa, yani pesa ipo. Yani pesa ya kuweza kufanya kitu chochote anayo. Watu wengi wanamsema Zari haendagi sehemu ambapo ni panyonge. Yani Zari aende kwa mtu eti tuanze kutafutana.
Kama mimi.
Yani aje kwamba tuanze nivumilie tu, ashatoka huko. Yani ashatoka, shamvumilia mume wake paka akapata vitu. Kwa masuala ya kuvumiliana nitapata, ashatoka huko Zari the Boss Lady.
Sasa kuna video hapa bwana zimeweza kupostiwa Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake ya Instagram. Hebu tuziangalie hapo.
Champagne breakfast. A private jet. Have your seatbelts on for me, please. Can you put your belts on?
So kama ambavyo tumetoka kuziangalia, unaweza ukaona bwana, life is too good.
Kwake kwa upande wake mambo yako vizuri sana.
Yeah?
Maisha ni mazuri sana kwa kweli. Hana njaa, anaishi maisha anayotaka. Yaani unajua Zari ni mbarikiwa, ni miongoni mwa wanawake ambao tunaweza kusema kwamba wamebarikiwa. Ndio maana kama Zari wengi sana.
Wanawake wengi wanatamani kuwa kama Zari.
Yaani Zari unajua hadi master wale timu yake wanakaga wanaamini kwamba Zari the Boss Lady ndio akabadilisha wanawake wengi wa kibongobongo wakaanza kuishi maisha kama ya Zari.
Wengine wakaamua kuzaa na watoto, lakini bado tu kupata pesa kama za Zari ndo kimbembe. Watu wengi sana wanatamani maisha ya Zari. Zari anaishi maisha ya classic sana kikweli. Sio siri, amebarikiwa, yuko vizuri, Mungu kamsaidia. Japokuwa naye anakuambia kwamba amepambana mpaka kufika hapo.
Yaani sio kizembe.
Sio kwamba aliamka tu asubuhi kesho yupo hivi kwenye pesa. Ndio maana hata pia hata watu anaowapata, hata yule nani King Bae anasema kwamba tulishindana tulipokaa mezani, nikamwambia mimi nataka hiki, nataka na hiki, nataka na hiki. Chop nani akasema kwamba mbona sasa itakuwa ni hatari kwa kweli mama, nakupenda lakini siwezi matumizi. Nakupenda lakini matumizi ni makali sana, akabidi ajikatae. Kwa kina Chopa wenda wanaweza, ni hata akisema kwamba ni
Lakini mbona yule King nali nani Dark Stallion alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye hana hela.
choka, lakini watu wakaanza kama hivi nakuga na pesa na miradi zao. Lakini jamaa yule kama alikuwa jamaa alikuwa unajua hela aga ifichiki, yani unaona tu jamaa huyu, jamaa ana pesa huyu.
Yule jamaa alikuwa anamuonaje? Yule jamaa hela hamna.
Lakini yule jamaa alikuwa mpole sana, ndio maana Zari alisema kwamba ni mstaarabu, na mara hata akienda kwenye ma event wanakuwa wanamuita ni dereva wake kwa sababu amekaa kama dereva kweli. Ukiona yani pesa, unajua ni kidogo lazima uonyeshe kwamba wewe ni mwamba. Na Zari anataka watu wa hivyo. Umefika kwenye event anasema kwamba
Wewe unakuona kama kajike kana vimba.
kale kana vimba yani kale muda wote kako. Kwa hiyo hata akifika kwenye event anaambia kwamba mnachangia nini? Basi nataka mtu tushindane kutoa pesa. Zari ndo anataka wa hivyo, sema yeah Chopa. Hizo sasa ndo anazitaka sasa.
Unaliona kama mapigo ya Harmonize. Zari ndo anaweza akayaweza sasa.
Yeah, hivyo yani mashofu. Yaani Zari kuna watu wake Harmonize anaweza kadeti na Zari wakakubaliana kabisa, mmesha kaenda. Hapa bongo bongo ni wawili tu nahisi.
Jux.
Jux yule hajakaa sawa, yuko vizuri lakini hajakaa kimtoatoa hela. Anakata toa mapesa kweli yule. Sio kwamba yule ni mfanyabiashara yule mabahili, unakuta kufanya biashara lakini kana upendo wa kweli, yani nikamshikaji fulani ambao kana, lakini sasa kwenye hela unajua ni wachache sana. Yani hela ogopa sana. Yani mtu anayetoa hela yani ya anatoa yule.
Harmonize kwa wanawake anatoa hela.
Sasa kama alitoa alikuwa gana hata kitanda akatoa milioni 30. Unafikiri kitoto analala nje. Analala nje kama mti, lakini akatoa milioni 30 ya biashara.
Nenda China.
Nenda China. Milioni amependa hapo, asema namna. Nimetoa milioni 30 akatoa cha cha akampa. Lakini aliyepewa
Hapo penyewe anasimulia kwamba nilijichanga changa nikakopa kopa.
akapata milioni 30 akampa, nende hapa, nenda unachofanya unachotaka.
Nikampa.
Lakini leo hii aliyeambiwa alipewa milioni 30 alikuwa anapaka si shower gel.
Gianna anasema kwamba you drive me crazy. Huwezi kujua mpaka mtu kuja kusema hivyo.
Yeah. Umeshachanganyika. Pesa zinazomwagwa pale ni hatari. Hii hapa hela, hii hapa hela mtumie mamako. Hii hapa hela chukua wewe. Hii hapa hela ya babako, ya mdogo wako. Inagawa tu madola ya Harmonize, hatari sana. Mapenzi yakishapanda kichwani ndo aga nakuaga hivyo, yani unakuwa uelewi chochote hata ndugu na jamaa. Kwa jeshi na Zari wangeendana. Chopa sasa hivi anaenjoy maisha, Zari anaenjoy maisha mara tatu yake hapo.
Alafu wanawake ambao hawana shukrani. Wolper anakuja kabisa anatangaza eti alinipa milioni 30 wakati kwao kulikuwa hata hamna hata gesi.
Hamna gesi la alisema
Alisema hata yeye nilikuwa sina kitu ila nikampa.
sina kitu. Alisema kabisa hivyo. Kwa maana milioni 30
Lakini leo Wolper anasema sasa milioni 30 anashinda kununua gesi 60,000.
gesi.
Upendo.
Mimi
Unaweza kukuta Wolper alikueleza sina kwetu hata milioni hata hela ya gesi, nipe hela niende nikafanya biashara.
Mimi nataka kwenda Dubai, sasa baby, si gesi tunanunua tu, utapiga show.
Utanunua baadaye.
Amuna Diamond nimsikia anaongea ongelea sio ndio ukapiga show Kenya. Kwa hiyo utakuja na hela utaenda kununua hiyo gesi. Yeah. Mtu anasema kwamba hiyo milioni 30.
Lakini mwisho wa siku kumbe unakuja kuchukua lile tena kuanza kumpondea.
Ila mimi milioni 30 ni hela nyingi jamani. Mimi ningemdai hata nipe hata nusu. Milioni 30. Eh? Alafu mtu anakuja anaanza kuambia kwamba alikuwa hiyo hela ilitoa wapi? Kama ni kweli nimenimpa, inaniuma aisee. Yaani nilikupa pesa kama milioni eh?
Alafu anaenda kule kumbe umempa nauli wewe akaenjoy na mwana.
Anaenda kwa mshikaji wake. Aisee, inauma. Ila mapenzi kwa kweli ni hatari. Alafu nakwambia alitoa pia hela. Alafu kweli unajua nilihesabu milioni 30 nikampa. Alafu nakwambia alikuwa na ile hela angetoa wapi? Wakati alikuja kwangu hata hajui kutumia mafuta ya simu, sabuni simu la nini, shower gel. Anakunywa, anakunywa. Jeshi alikuwa anakunywa sabuni. Anajua ni soda.
Haya bwana.